Tunaendelea na sehemu ya pili kuhusu nadharia au misconception, nadharia potofu, nadharia zisizokuwa sawa kuhusu maradhi ya malaria. Misconception ya nne ni ile kwamba mimi kila nikija nikipima ninaonekana sina malaria, lakini dalili zote ni za malaria. Hii kama tulivyozungumzia mwanzo kwamba kwanza sio kila homa au sio kila dalili ya kuumwa na mwili, kuumwa na viungo, kuumwa na kichwa ni dalili za malaria. Zinaweza zikawa ni vitu vingine. Lakini hata hivyo tuchukulie hata mgonjwa ambaye anayo malaria. Malaria, wadudu wa malaria wanapoingia kwenye mwili wana hatua kwanza. Wadudu wale wanaingia kwenye damu, wakishaingia kwenye damu wanakwenda kwenye ini, wakienda kwenye ini baadaye wanatoka wanaingia kwenye seli nyekundu, halafu zile seli zinapasuka zinatoa wadudu wengi zaidi. Kwa hiyo mgonjwa anaweza kuonyesha dalili wakati wadudu bado hawajaingia kwenye mzunguko kwa kiwango cha kutosha cha kuweza kuonekana. Kwa mgonjwa anaweza akawa na dalili ndio za kichwa kuuma, anaweza akawa na dalili za kuuma kwa viungo, kuuma kwa misuli. Tukampima leo tukamkuta malaria hana, lakini tukampima baada ya siku 3 tukamkuta malaria anayo. Bado ni swala la kawaida kabisa, kwa sababu inategemea tu wakati mgonjwa alipokuwa akipimwa idadi ya wadudu kwenye mzunguko ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Unajua damu, kiwango cha damu kwenye mwili ni takriban lita 5, 6 mpaka lita 7. Lakini tunapopima malaria tunachukua kijitone tu kidogo kwenye upimaji. Kwa uwezekano wa kukuta wadudu inategemea na idadi ya wadudu ambao wamo kwenye mzunguko. Kwa hiyo inapokuwa ni mapema sana, bado wadudu wapo kwenye ini, bado wadudu wapo kwenye seli nyekundu, hawajazaliana kwa kiwango kikubwa hicho. Hiyo inaweza ikapelekea kipimo kuwa leo negative na kuwa kesho positive. Wala hiyo haimaanishi kwamba labda vipimo vya hospitali fulani havina uhakika ukilinganisha na vya hospitali fulani. Kwa mgonjwa anaweza akapima leo hospitali ya Rahma kipimo kikawa negative, na akapima baada ya siku 3 hospitali ya Tawakal au ya Tasafta na kipimo kikawa positive. Ni swala la kawaida, inategemea na idadi ya wadudu waliokuwepo kwenye mzunguko kwa wakati fulani. Lakini pia inategemea wakati mgonjwa alipokuja kupima, je, alikuwa tayari amekushatumia dawa au hajatumia dawa. Pia kuna wagonjwa wale wengine anapohisi dalili za kichwa kuuma, mwili kuuma, homa, hii ni malaria, anachukua dawa anatumia. Anapotumia homa inapungua kidogo, sababu pengine ndio alikuwa anayo malaria, kwa homa inapungua kidogo, lakini kwa sababu kiwango cha dawa kilichotumika hakiendani na idadi ya wadudu, kwa wadudu hawaondoki wote, wanapungua tu kiasi fulani, kama partially treated malaria. Kwa mgonjwa anaweza akaja akapima ukaona kwamba hana malaria kwa sababu ya influence au effect ya dawa iliyotumika mwanzo, na baada ya siku 3 ikaonekana tena malaria anayo. Kwa hiyo inategemea na idadi ya wadudu ambao wamo kwenye mzunguko, inategemea na wakati kipimo kilipopimwa, na pia sasa inategemea na je, nini kimetumika mwanzo, dawa gani zimetumika mwanzo kabla kipimo hakijafanyika. Kwenye maradhi kuna kitu tunaita, kuna kitu ni ile kwamba mgonjwa anapopata maradhi mpaka anapoonyesha dalili, na kuna mgonjwa anapopata maradhi mpaka pale kipimo kinapoweza kudetect maradhi hayo. Kwa mgonjwa ndio anaweza akawa na maradhi, akawa na dalili fulani, ndio dalili za maradhi fulani, lakini ikawa wakati wa kipimo husika kuweza kudetect, kuweza kugundua kwamba maradhi hayo yapo haujafika, na kipimo kikafanyika leo kikawa ni negative, na kikafanyika baada ya siku 2 au siku 3 kikawa ni positive. Misconception ya tano na ya mwisho kwa leo ni kwamba kila malaria au ninaweza tu nikachukua dawa za malaria nikatumia, kwamba hata kama nimepima nakuta ile mgonjwa amekuja labda ndio umempima malaria imeonekana iko positive, mgonjwa anayo, ukataka kumwandikia dawa, akamwambia daktari, hapana, mimi nitachukua tu dawa nje. Dawa malaria inategemea.
Kuna malaria ambayo ni non complicated na kuna malaria ambayo ni severe au ni complicated. Malaria hizi aina mbili za malaria zina matibabu tofauti. Kwa sio kwamba kila inapokuwa mgonjwa anayo malaria kwamba mgonjwa anaweza tu kwenda pharmacy akachukua dawa. Tulizungumzia kwenye vipindi vyetu vya nyuma kuhusu madhara ya kutumia dawa bila cheti cha daktari. Kwa hali kama hii pia ipo hata kwenye upande wa malaria. Mgonjwa anaweza akawa na complicated au na severe malaria, akaenda tu kituoni tu kwenye kituo tu au kwenye maabara, amepima tu mwenyewe, ameonekana malaria anayo, ndio amekwenda tu pharmacy, amechukua tu dawa, ametumia, amejisikia nafuu siku mbili tatu, baadaye unakuta malaria inarudi tena, anakuja tena hospitali, hali ikiwa mbaya, mgonjwa amepoteza fahamu, anapata convulsions na vitu kama hivyo. Na hii inatokana na kwamba malaria ile haikutibiwa kama inavyotakiwa. Kwa hata kama kumetokezea, imethibitishwa kimaabara, kitaalamu kwamba mgonjwa anayo malaria, sio kila malaria inaweza tu kutibiwa kwa dawa hiyo hiyo. Inategemea na aina malaria, inategemea na ukubwa wa dalili, inategemea umri wa mtu, inategemea vitu vingi wakati tunapochagua dawa. Kwa leo tutaishia hapa na tunakumbushana kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Al Rahma Hospital ili kuweza kupata manufaa zaidi. Wa alaikum salam warahmatullahi.